Naam, niwakaribishe tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Amaa Films, na huu ni uchambuzi wa kitu kikali ambacho wanakiita Love Bite cha mkali bwana Kelvin wa Donta TV. Sasa bwana Mr. Kevin tumpe pole kwanza kabla ya kuendelea na yote, kwa sababu anakwenda kupitia mateso ambayo hajawahi kupitia kamwe katika maisha yake, na hii ni mara baada ya bibie Mariam kuweza kupata taarifa ya kwamba anatakiwa kwenda mjini kwa ajili ya kumtibia mama yake. Yani kiufupi wamepata mfadhili wa kuweza kumsaidia mama yao, hivyo basi bibie Mariam anatakiwa kwenda mjini. Unafikiri anamwacha kwenye hali gani Mr. Kevin? Kwa sababu kama tunavyofahamu Kevin ili swala la kwenda mjini analiogopa sana, kwa sababu anajua huko ndani watakutana na watu ambao sio wazuri, I mean watu wenye pesa nyingi, mwisho wa siku watakuja kumsahau Kevin. Sasa Kevin aliamua kuja kwa babu yake na kumuuliza stori ya bibi yake, lakini sasa kitu ambacho kimeweza kumkatisha tamaa ni swala zima la babu yake kuweza kumwambia kwamba mapenzi yao yalianza vizuri tu na bibi yake, lakini mara baada ya bibi yake kuweza kwenda mjini mambo yalibadilika. Yani kiufupi ni kwamba bibi yake alimpenda sana mwanzoni, lakini baada ya mwaka mmoja hakupata barua zake wala hakupata taarifa zake. Sasa hii inamfanya Kevin azidi kuwa na wasiwasi kutokana na kwamba mpenzi wake pia anakwenda mjini, vipi akitokea kama yaliyomtokea babu yake? Sasa hiki ni kitu ambacho Mr. Kevin amekuwa na wasiwasi nacho sana, lakini pia kitu ambacho nimeweza kumpongeza Mr. Kevin na kumwacha hivi hivi Mariam alionyesha support yake ya kwamba anamuaga na hajaridhia swala zima la kuweza kumwachilia aweze kwenda mjini. Sasa hiki ni kitu ambacho pia wanaume wote tunatakiwa tuwe tunakifanya, sio mpenzi wako ameenda mjini halafu badala ya kwenda kumuona ukamuage unamwacha hivi hivi. Hapana, nenda kamuage, japokuwa hujui matokeo ama kitu ambacho kitatokea pindi ambapo atakuwa huko hivi. Sasa kitu kingine ambacho pia nimeweza kumpongeza sana Mr. Kevin ni swala zima la kuonyesha hisia zake dhahiri kabisa bila kuogopa familia ya Mariam. Kama tunavyofahamu ni kwamba Mr. Kevin mwanzoni alikuwa anaihofia sana hii familia, lakini lilipofika swala hili la kuweza kuagana na mpenzi wake aliamua kuja sasa moja kwa moja, na hii ni kitu ambayo nimeweza kufurahishwa sana. Lakini pia kabla tujaendelea bwana, kumbe humu ndani tuna bibie Loveness. Sasa Loveness sijui atacheza part gani, kwa sababu kwa namna ambavyo ninaiona hii kitu ni kwamba Loveness sidhani kama ataonekana sana kwenye episodi nyingi. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini nimefurahi sana kuweza kumuona Loveness humu, na watu wengi ninaamini kwamba wameweza kufurahi sana kwa sababu ni binti ambaye anawapendesha sana na wakosha sana mioyo. Lakini pia kitu kingine ambacho ukijui ni kwamba Loveness humu ndani alikuwa ni mchumba wake na nani wanamuita Mr. Jordan, lakini sasa ameweza kugombana, hivyo basi ameamua kuachana na huyu mtu. Nafikiri Loveness ndo atakayekuwa chanzo cha maisha ya Mr. Kevin kuweza kubadilika, tutaona huko mbele. Lakini kwa namna ambavyo ninakitazama hiki kitu ni kwamba Loveness ndiye atakayekuwa chanzo cha Mr. Kevin kuweza kubadili maisha yake, tutaona. Sasa kitu kingine pia ni kwa namna gani bibie Mariam alitakiwa kwenda mjini kwa ajili ya kumtibia mama yake. Mambo yalikuwa hivi hapa. Sasa huyu Dennis ndiye aliyeweza kuja kumfadhili mama yake, na kitu ambacho anakifanya Dennis, anahitaji kuweza kumvutia na kumvuta bibie Mariam kwenye mikono yake, na ndio maana ameweza kuanzisha swala hili hapa la kumtibu mama yake mzazi. Sasa hiki ni kitu ambacho kwa upande mwingine ni kitu kizuri, lakini kwa upande mwingine ni kama ni unafiki fulani hivi ambao anaufanya Mr. Dennis, kwa sababu hawezi kumsaidia mama huyu kutokana na kwamba amempenda bibie huyu hapa Mariam. Sasa kitu kingine ambacho tunatakiwa tukifahamu na ni kitu ambacho ninampongeza Mariam kutokana na kwamba ameonyesha kuwa na moyo wa dhati katika kuhakikisha kwamba anampenda Mr. Kevin, lakini ndio hivyo tena mambo yamekuwa kinyume na yalivyotarajiwa. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho Mariam ameweza kutukela wengi sana, na mimi amewakela watu wengi vibaya mno kutokana na mapenzi yake. Kuna muda alichukia sana pindi ambapo alipewa taarifa za kumpeleka mama yake mjini. Sasa hiki ni kitu ambacho kilionyesha kwamba Mariam ana mapenzi ya dhati kwa Mr. Kevin kuliko mapenzi alionayo kwa mama yake mzazi. Hii ni Amaa Films, subscribe, like video hii na usisahau kushare kabisa. Sasa hiki ni kitu ambacho Mariam ameweza kuwaumiza watu wengi sana kutokana na kwamba hakuonekana kuwa na upendo wa dhati kwa mama yake, yani hakupenda ama hakutamani kuona mama yake anaweza kupona. Ni kwa nini alikuwa anahofia swala zima la kwenda mjini na kumwacha Mr. Kevin? Sasa katika upande mwingine ni kwamba Bibi Mariam alikuwa sahihi kuonyesha upendo wa dhati na Ni kwa namna gani anampenda zaidi Mr. Kevin kuliko hata mama yake, lakini kwa upande mwingine ni kitu ambacho ni kipumbafu, kwa sababu tunafahamu hakuna kama mama, yani mama ni wa muhimu zaidi kuliko mtu yoyote yule. Sasa hiki ni kitu ambacho pia nimeweza kukelwa sana na bibie Mariam, lakini sio shida sana. Lakini pia ningependa kuuliza ndugu wapenzi watazamaji mnaoifuatilia tamthilia hii ya Love Bite, unafikiri kwamba huyu bibie Mariam atakapokwenda mjini atamsahau Mr. Kevin? Kwa namna ambavyo mimi ninakiona kikitu ni kwamba Mr. Kevin moja kwa moja amekwenda kumkosa bibie Mariam, kwa sababu kama tunavyofahamu mjini ni mjini tu. Yani kifupi Mr. Kevin anakwenda kupitia ile hatima ambayo aliipitia babu yake. Sasa nikwambie tu kwamba hii ni Amaa Films na hii ni series tamu kabisa kutoka kwa Mr. Kevin inaitwa Love Bite.